Hali ni mbaya mpaka hela hakuna. Sikiliza, shida iko kwako. Ukija hapa hujaamini asilimia zote. Wewe unapokuja kwa imani, amini asilimia zote kuwa yote yawezekana hapa. Nitamwona Mungu. Nang'ang'ania asubuhi, mchana na jioni. Kama ni kukesha na kesha, kama ni kuomba naomba. Jinsi unavyojitoa hivyo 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 hivyo, Mungu anakutengenezea mfumo. Haleluya, haleluya. Lakini sijaona mtu wa namna hiyo. Nikutaka mtu mmoja ambaye alikuwa anafanya biashara madini. Yule bwana kwenye hilo kanisa alikuwa amejikuta amefilisika kabisa na anadaiwa benki milioni 800. Nyumba aliye nayo haifiki hata milioni 50 ikiuzwa. Sasa hana namna. Hana namna. Nimemkuta analia tu kanisani. Anakesha tu kanisani. Yaani amehamia kanisani kabisa na matandiko yake. Analia tu kanisani. Masaa 24. Nikaja kwenye hilo kanisa kwenye semina. Nilimkuta yule bwana alikuwa analia, akiniona analia tu. Ni mwanaume, maka mnatoboa makamazi. Ambia Mungu, sasa unajua mwanaume akilia anachukiza. Wanawake huwa ni wakilia hawachukizi. Sababu mwanamke ameumbiwa kulia. Hai mwanaume akilia anakuwa mjinga fulani na makamasi anateremka sasa paka anakula makamasi. Yaani na sauti mbaya mbaya. Anasema, jamani huyu mwanaume anateseka. Tata, huyu mwanaume anapita mapito jamani. Nitamsaidia huyu mwanaume. Sasa nikaomba siku ya kwanza, siku ya pili. Lakini tu baba, baba, baba. Anang'ania miguu yangu na hasemi anapitia wapi. Siku moja Mungu akanifunulia ana madeni. Lakini huyu akipata atajiinua. Nikamwambia Mungu, lakini huyu ni mwanaume. Jinsi anavyolia namna hii ni fedheha kwenye familia. Naomba rehema kwa ajili yake. Tunaheshimiana na wewe Mungu. Unanipenda na unaniamini. Naomba nifungulie mlango. Nikamwambia njoo hapa. Nifika pale. Nikamwambia njoo hapa. Wewe ni mchimba madini, ulikuwa mchimba madini, ndio. Unajua sasa milango inakwenda kufunguka kwa upya? Akasema ndio. Nikamtabiria kuanzia leo pokea kibali ya kupata madini. Ukienda chimbo la kwanza upokee madini ya kutosha. Kwa jina la Yesu ulipe madeni na usimsahau Mungu aliye hai. Na usia baba si sawa, akagaragara. Akagaragara, akaweka sadaka aliyokuwa nayo. Akaenda akaleta mbuzi, akaleta tena nyumba kwenye madhabahu. Akaleta kondoo, akaleta sadaka kweli. Nikasema huyu jamaa kweli akipata. Akasema kitu cha kwanza nitafanya kitu cha ajabu kwenye madhabahu yako. Yaani kwanza maana kwa sina vyombo, nitakununulia vyombo vya injili tena vikubwa kabisa vya maana. Au nitakununulia gari ya maana, maana kwa anatembea na gari ya samurai. Yaani gari ya maana tena li Prado, li Cruiser. Nikasema Bwana asante, nimemwona Bwana hapa. Wapi? Na kweli Bwana akaenda Mererani, akachimba shimo la kwanza tu. Akapata milioni 800. Akapeleka madeni, akapunguza madeni. Nampigia simu, baba nitakuja, nitakuja, Mungu anisaidie. Akapata tena milioni 800 nyingine. Nikamwambia umepata nyingine. Njoo toa fungu la 10. Wapi hiyo? Wapi hiyo? Amepata hela hata kanisani akanyagi. Mungu akaniambia unamkumbuka yule mtu uliyemfungulia milango? Ameniacha lazima na kudai damu yake. Nikamwambia Mungu sasa hii dhambi napeleka wapi Bwana? Nikaingia kwenye maombi na tubu. Nikatubu, maana niingia kwa wanawake sahihi, yaani sahihi wanawake anawahesabu wanawake, anahesabu kama namba. Anawapangishia nyumba kama namba. Yaani maisha yake sasa ni ya starehe. Ametelekeza mpaka nyumba kwa watoto. Nikasema sasa Mungu ananiambia, kwa umemfungulia mtu mlango, lakini baada ya kupata faida adui ameshatumia nafasi yake. Wewe nitadai damu yake. Nikamwambia Mungu sasa mwenye ufunguo ni mimi. Nikafunga ule mlango. Nilipofunga akajikuta ikaporomoka, magari ikaporomoka, mambo ikaporomoka, iliporomoka sasa anaanza kunitafuta. Nikamwambia kula jeuri yako mshenzi mmoja. Sasa hivi ana magari mawili, ananyenyekea na analia kanisani. Japokuwa atakata kuniona. Nikataka kula nasikia roho inaninyonga, natamani kufa. Nikamwambia kula jeuri yako kwanza. Kwa hiyo mnakuwa wabaya kiasi hicho? Yule alipotabiriwa, alipotengenezewa mfumo, alipeleka mpaka nabii akanunua television. Sababu alipeleka malimbuko yote, hajawa nyang'au. Sababu yule alijua kabisa kwamba nikipeleka hapa, hapa nilikopatia lazima nijali. Sababu nisikilize, kilichopatikana kwa maombi lazima ilindwe kwa nini? Kwa maombi. Kilichopatikana kwa sadaka lazima ifanyaje? Ilindwe kwa sadaka. Hakuna namna. Huwezi ukasema kwamba okay, nimepata tu bahati, nimepata mimi, nimepata. Ulipatia wapi? Mungu alimtumia nani? Ukavuka namna hii, alimtumia nani?
Je, umesahau madhabahu yako ambayo Mungu alikutumia? Ukasahau, ukakimbia. Sasa wewe unajiona uko salama? Hapana, sikiliza. Nikufungulia mlango, mwenye ufunguo ni mimi. Ukileta kigeugeu na ujinga na kufungia mlango. Na kishafungia na kupa sasa uende taratibu. Sababu ni mtu wa taratibu, ni mtu wa maisha ya kula na kunywa, uende chooni. Imetosha hiyo. Toa macho vizuri. Haini kuona wewe ni mtu unapenda kujitoa kwa Mungu aliye hai. Unatoa, ukipata unatoa, ukipata unatoa. Nazidi kuzidishia, mfungueni zaidi. Mpeni zaidi, mfungueni nyingine. Spidi iongezeke. Sababu jinsi anavyojitoa, pigeni zaidi. Sikiliza, mimi nilikuwa nikitabiri mtu anakwenda viwango vikubwa, lakini ananisahau. Nilipoona hivyo, siku hizi nafungua taratibu. Nakosea? Niliona watu ni kigeugeu. Wakifanikiwa wanakuwa manyang'ao. Wanasahau madhabahu iliyowafanikisha. Washasahau, wanakwenda mahali ambako Mungu hajawatumia, hajamtumia mtu yote kule. Unapeleka sadaka. Unapeleka sadaka mahali gani? Maanake pale ambako Mungu hajajifunua, unapeleka sadaka kazi gani? Peleka pale ambako Mungu amejifunua. Sema Mungu nisaidie nitoke hapo. Nisiye nikawa nyang'au tena. Naweza nikamfungulia milango, ukapata wateja. Anasema asante Yesu. Mungu anaangalia. Huyu amepata wateja kadhaa. Angalia kiwango cha sadaka anayepeleka. Inaangalia kiwango cha sadaka. Huyu hajaongeza hata kiwango cha sadaka. Kwa kuongeza kwa sadaka, wakampunguzieni hao na wateja wachache. Natakiwa ukiona kiwango kimeongezeka ya maongezeko ya mauzo, ongeza sadaka. Ukiona leo mfano umeongeza wateja 10 ambaye haukuwa nao, ongeza sadaka. Unapozidi kuongeza sadaka, unaweza kuongeza sadaka, inaonekana wewe ni mtu wa shukrani. Okay, na kufungulia zaidi, na kufungulia asubuhi, na kufungulia mchana, unapata 100. Maana tayari umeshaongeza kiwango cha sadaka. Sasa kuna mtu yeye maisha yake yote katikati ya wiki wapi kaelfu kamoja tu ndiye anacho. Yaani ndio sadaka yake. Yaani ameshajiwekea limit fulani. Hata akiongeza wateja haongezi kiwango cha sadaka. Maisha yako yote huwezi kwenda viwango vingine. Sababu si kwa umekataa kwenda. Mtu aliyekataa kwenda viwango vingine ni mtu ambaye amekataa kuongeza sadaka. Ukikataa kuongeza sadaka, mmekubali kuwa milikimo. Ngapi anapenda kuwa milikimo? Milikimo kiroho, kiuchumi, milikimo. Kiuchumi, kimahusiano, milikimo. Yaani kila kitu wewe milikimo, hakikui. Hakina kuna uwezo wake, nimekataa kuongezeka. Nimekataa kuongezeka. Sema Mungu nisaidie nitoke hapo. Vita viko hapa. Sikiliza, ninaweza kutengeneza mfumo, lakini je, baada ya mfumo kutengenezewa, unakumbuka madhabahu iliyokutengenezea? Utakuwa mwaminifu? Au utajiona kama wewe ndio wewe? Au utajiona kama wewe ndio kila kitu? Mtu anasema, mimi bwana ni mimi. Mimi bwana nina akili sana. Mimi bwana naomba sana. Kumbe unaomba sana. Ndio maana umepata Kuna wanaokesha milimani lakini hawana. Namkuta bwana mmoja amekesha mlimani siku 80, lakini Mungu hajasema naye. Nikamkuta analia tu, amekonda, macho yametoka nje, siku 80. Anamlilia Mungu amfungulie milango. Nikamwambia mwanangu, nimetuma kwa ajili yako. Nenda, Mungu amekufungulia milango. Alikimbia. Nafikiri ameenda kufunguliwa lakini hajanikumbuka. Sema Mungu nisaidie. Vita vipo kwenye muda. Muda wako unatoa kwa nani? Unatoa kwa baba wako wa kiroho kumwombea, au unaamini ninachosema, au unawaamini waongo wanaokuambia kuna nabii? Au unawaamini watu ambao unawasikiliza kwenye mtandao wa kijamii walioshindwa wanasema hakuna nabii? Sasa wakishasema hakuna nabii, na unasema ni kweli hakuna nabii, unanyong'onyea kiimani. Sasa ile imani ambayo ulikuwa nayo na ile morali ulikuwa nayo inafifia. Ikishafifia sasa tayari na wewe unaingia mojawapo, unakuwa uamini ninachokisema. Hata nikitabiri hapa, unasema tu amen. Amen. Hallelujah, amen. Umeshakaa na watu walioshindwa. Sikiliza, ngoja nikupe siri. Mtu aliyeshindwa anataka na kila mtu afanyaje? Ashindwe. Mtu ambaye hajapewa hiyo neema anatamani na yeye mtu mwingine anyang'anywe neema. Wakuu wa makuhani walipinga Yesu. Kwa nini walipinga Yesu? Yesu alikuwa anaponya magonjwa mazito. Yesu alikuwa anaponya viwete na alikuwa anaponya vipofu. Angalia ule kipofu ambaye Yesu alimponya. Walimuita, maana Yesu alimwambia nenda kanyonyeshe kwa wakuu wa makuhani ukatoa shukrani kwenye madhabahu. Yesu alipeleka tu uchokozi. Wale watu wakamwambia, nani alikufungua? Akasema yuko mtu anaitwa Yesu ndiye aliyenifungua. Aliniambia tu kajionyeshe huko, na mimi nimetakasika, nimejiona tu mimi nilikuwa kipofu, sasa naona. Akamwambia amekufungua ufunguaje?
Huyu hajakufungua, amekufungua. Akasema mimi tu alinichukua tu tope akanipaka akanifungua. Ilikuwa kwaje? Akaitwa wazazi wake. Kweli alikuwa kipofu au ni muujiza tu imefanyika hapa, uongo uongo? Wale wazazi wakamwambia, mara aliogopa kutengwa na sinagogi. Akamwambia tunajua huyu ni mwanetu. Tunachojua tu ni mwanetu. Moja tu ni mwanetu. Na alizaliwa akiwa kipofu. Sasa jinsi anavyoona hatujui. Na aliyemfungua hatujui. Lakini sasa anaona. Akamwambia, nanyi mnashuhudia uongo? Akamwambia, hatushuhudii uongo jamani wakuu. Tunasema jamani, huyu mtu, huyu mtoto wetu kabisa ni mwana wetu, lakini alikuwa kipofu, lakini sasa anaona, anavyoona hatujui alifunguliwa na nani. Yule bwana wakamwambia, njoo mpe Mungu utukufu. Lakini huyu mtu ni mwenye dhambi. Yule akamwambia, kama ni mwenye dhambi Mungu asingemsikia. Kwa sababu na maana kwamba Mungu asikii wenye dhambi. Mimi ninachojua hakuna mtu anaweza kufanya kazi kama Mungu hajamtuma. Akamwambia, unatufundisha sisi? Sasa yule kipofu akamwambia, najua mnataka kuwa wanafunzi wako. Akasema, wewe mwenye dhambi tu unakuja kutufundisha sisi? Wakafukuza hekaluni. Akakutana na Yesu. Yesu akamwambia, amekufukuza? Ndio. Ndio bwana wako. Akasema, songa mbele mwanangu, mimi ndio nimekufungua. Akamsujudia Yesu. Pigia Yesu magoti kwa ajili hiyo. Wakuu wa dini wana wivu. Maana akawa hawajapewa hiyo vitu. Kuna watu wamesoma waseme, lakini hawajawahi kuitwa kwenye utumishi. Kuna wakuu wa dini wameingia tu kwa sababu wamependa kuingia. Waliona kuna fursa. Mtu anasoma sasa hivi, amemaliza chuo kikuu, hana namna, inabidi aingie kwenye uchungaji tu, ajifanye tu asemeseme naye, avae kola. Na anabarikiwa, masomo amesoma theolojia. Lakini anasema je, kuitwa na Mungu hata siku moja? Sababu wito, sikiliza, utumishi unaofanya ni wito. Wito ambaye Mungu ametupa. Kama Mungu hajatupa, tukihubiri tunakuwa na hasara. Sababu hakuna kitu kibaya kujiingiza humu. Ukijiingiza utakoma. Sababu utaingia 18 ya Mungu, utapigwa mpaka ukome. Sababu hapo ukiingia lazima Mungu amekuita na amekuthibitisha. Kama hajakuthibitisha utaingia kwenye laana ya milele. Sababu Mungu nisaidie nitoke hapo. Mimi huwa simpingi mtu katika maisha yangu. Nikisikia mtu ameitwa sehemu fulani atajua na Mungu wake huko. Mimi sihusiki, mimi nahubiri ya kwangu. Nikimaliza ya kwangu nasonga mbele. Natoa hesabu ya kwangu mimi. Sitoi hesabu ya mtu mwingine. Mimi nataka nitoe hesabu yangu. Kila siku ile Yesu atakaponiita akaniambia, mwanangu, toa hesabu yako, hii hapa hesabu yangu. Na nimemaliza hesabu yangu. Amekuja mtu fulani nimemuelekeza, amekuja mtu fulani nimemfungua. Ufunguo ulionipa haijakaa hewani, imekaa kwenye nafasi. Okay, amekuja mtu fulani anahitaji nimfungulie uchumi, nimemfungulia. Yeye mwenyewe ndiye amechezea mwenyewe huko huko mbele ya safari. Amekuja mtu fulani alikuwa amelewa lewa na maisha, mimi nikamtengenezea mfumo. Ah, Mungu nimetenda kazi. Kila mtendakazi anastahili posho lake. Ndio maana mimi usikii kwenye madhabahu nampinga mtumishi yote kwenye madhabahu. Wanajiona wenyewe na Mungu wao leo waita. Kama hawajaitwa wamejiingiza humu, watakoma na watoto wao. Sababu itakuwa laana ya milele. Sababu hii kazi ni ya mwenyewe. Ukiona leo watu wanachafua chafua, wanaharibu haribu, sikilize, siku ya mwisho Yesu akiamka, sikilize, atawamaliza kwa pumzi yake mwenyewe. Sema amina. Mimi kazi sikutaka, Yesu ameniita mwenyewe. Lakini vile vile Mungu alinijua toka tumboni. Na mamangu alikuwa anatoa sadaka kwa ajili yangu. Niingie huko. Kwa kisheria nipo hapa. Kwa sababu juzi wakati nilikuwa naomba nikakumbushwa agano la mama alipofunga na Mungu, aliponizaa bila kujua. Nilipozaliwa baba yangu alikuwa hana namna ya kulisha familia, akakimbia. Alipokimbia, angalia, mama akapambana mwenyewe, anaenda anaokota mboga, anakuja anakula, ananichemshia na kunywa. Sikilize, madhabahu ya kambi haikunitaka. Kwa sababu haikutakiwa. Kwa sababu gani? Alijua mimi nitakuwa nani. Kwa nahalisiwa, mama alikaa miezi mitatu bila baba. Baba anakuja mwezi wa 4, anakuja saa hiyo ameshapata nguvu. Siri iko wapi? Katika ulimwengu wa roho, kukuta mtoto ambaye saa nyingine anazaliwa alafu unakuta ukame, kuna kitu ambacho unacho yule mtoto. Sababu ibilisi huwa, sikilize, mizimu haitakagi mtu wa Mungu anayezaliwa. Haitakagi. Katika watoto wote, mimi peke yangu ndiye alipita mapito. Wengine wote hawakuwa na shida. Amezaliwa, amechinjiwa, amekula, lakini alijikuta anachukua mnafu, ananikamulia kwenye mdomo naishi. Alafu nilikuwa mnene tu hivyo hivyo. Sema amina. Sasa juzi nikakumbushwa na Mungu, okay, angalia agano uliofunga na mamako toka utotoni. Nimekutakasa toka hapa, nimekutokea toka ukiwa mtoto. Nilikuwa nimeona kitu kimenitokea kama hewa, lakini sikujua kama ni Roho Mtakatifu alikuwa amenitokea. Alafu nikaona mwezi na jua. Nilikuwa na miaka 5.
Nilikuwa nikaona hicho kitu. Baadaye nakuja kuitwa sasa, nakuja kuambiwa kumbuka nilikokutoa. Alafu nikakumbusha mwezi na jua na nyota nilikuwa nimeona. Bwana asifiwe. Lengo ni kujua kwamba utumishi ilianzia tumboni. Kwa nilipozaliwa nimetakaswa. Kwa nilipokuwa natoa sadaka nikusainisha. Ibilisi amenikamata sawa, lakini baadaye niachia kwa sababu tayari kuna agano la tumboni. Haleluya. Kwa hiyo nilibishana na Mungu zaidi ya miaka 2, akaniambia nitakuua. Niliposikia kuuawa nikasema Bwana niko tayari. Kazi sifanyi kwa akili zangu, nafanya kwa ajili ya Bwana. Kwa hiyo mtu anayenipiga vita, anayenipinga usiku na mchana, anayenisema vibaya, anapiga na Mungu mwenyewe. Sababu mimi sipo. Vita vya Mungu ukipigana, Mungu atakusaga tikitiki. Sababu mimi nafanya kazi hii kwa moyo mmoja na nimeitwa kwa wito wa Mungu aliye hai. Kwa hiyo nikitabiri, nikitamka, ni Mungu amesema. Kwa hiyo ukipigana Mungu, Mungu atakusaga tikitiki. Haleluya. Unaponiona kimwili, nione sana, lakini katika ulimwengu wa roho nafasi yangu. Nafasi yangu ni kubwa. Nikitamka kitu imekuwa, sababu mbingu inanijua. Na nikiwa kokote mbingu inanijua. Nikitamka zote mbingu inanijua. Kwa hiyo usihangaike na watu waliochanganyikiwa akili, sababu kuna watu wamejiingiza hapa, wamesoma tu waseme, lakini ole wao, ole wao wanaompiga mtumishi wa Bwana. Kwa sababu Biblia inasema hivi, hawagusae ninyi, agusa mboni ya jicho la Bwana. Ukinigusa mimi, unagusa mboni ya jicho lako. Mungu atakupiga, atakusaga tikitiki. Sema Mungu nisaidie. Hofu yako unapokuwa unapokuja hapa na hofu, Mungu atakuinua. Lakini ukija hapa kama mazoea, unipate milele. Naona kwambia usinizoee. Mimi ni jicho la Mungu, sikilize. Mimi ni moto ulao, usinizoee. Ukija hapo useme lazima aseme hivi. Usije ukasema hivyo. Usije ukanizoea, sababu ukinizoea utauawa. Utauawa kiroho. Lazima uheshimu madhabahu. Unapoheshimu mafuta, sikilize, mafuta yakitiririka king, mbingu inakusainishia. Na ukija hapo unaona kawaida, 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 utakutana na kawaida. Lakini na wewe sikilize, utaona baraka zinapita, lakini haitakuja kwako. Siri iko wapi? Hujatii sauti ya Mungu anayesema ndani yako. Mungu amenituma kwa ajili yako. Ndio maana nakwambia mimi na ufunguo. Nikikufungua kwa imani, kama unaamini inakuwa, kama uamini haikui. Haikui. Haikui hata siku moja. Mimi kuna watumishi walienda kuomba msituni wakaniombea vibaya. Mimi nife. Nipate ajali nife. Kosa liko wapi? Niliwaambia waache usinzi. Ni kosa tu. Niliwaambia waache usinzi. Walifumaniwa. Walifumaniwa wakasema ametulani mshenzi. Wakaenda mlimani kuniombea siku 14. Akagonga na gari. Nikaona. Sasa hivi wengine ni marehemu, na wengine wamekatwa miguu. Sasa maana sema vunjika miguu ile alale chini. Sasa nivunjike mimi jamani wakati nimeitwa. Usiwe na masihi wa Bwana hata siku moja. Masihi wa Bwana yuko kwa Mungu aliye hai. Mimi ukinisema vibaya unajimaliza mwenyewe. Ukiniombea mabaya unajimaliza mwenyewe. Sababu mimi nitakuwa hivyo hivyo. Sababu nilivyoitwa nitatembea hivyo hivyo. Na siendi kama unavyotaka, natembea kama Mungu anavyotaka. Haleluya! Unapoamini leo yote inawezekana kwa kiaminie. Ninapotamka inatokea, maana aliyetamka ni kinywa cha Bwana. Ninapotamka kwa imani nikisema kuanzia leo wewe ni mbarikiwa, utabarikiwa. Sema amen. Kesho nitakuletea funguo 4 ya nabii tena ujue. Sema amen. Leo nimekutengenezea mfumo na ufunguo wa kutengeneza nini? Mfumo. Funika macho yako. Baba, nakushukuru kwa ajili ya watoto wako. Wamekusikia na wamesikia neno la leo. Nafsi zao, roho zao, fahamu zao naziweka mikononi mwako. Naomba yote alinisikia Bwana, kuzimu na mizimu isiwaone, bali nguvu zako zidumu ndani yao milele. Na mwashia hata mmoja mmoja, ili nafsi zao ibilisi asije akaiba, asije akaibiwa kwa namna yote, bali nguvu zako iwe pamoja nao. Walichokisikia Mungu, adui asije akaiba. Naomba fahamu zao na nia zao idumu katikati ya neema yako sasa na hata milele. Sifa na heshima ni za kwako. Amen. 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 Wangapi wamenisikia mpaka hapo? Nani amenielewa?